Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ni Al-Yatim Project Group. Al-Yatim Project Group tukiwa katika harakati za kuwazuru ndugu zetu, za kuizuru jamii maeneo mbalimbali nchini Kenya. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tukibahatika tena kwa mara nyingine kufika katika eneo hili la Jiba. Ndugu zanguni, tukiwa tumewazuru ndugu zetu wa eneo hili kuwaletea gari moja la maji hili mnaloliona mbele yenu. Tukiwa tumeweza kurudi kwa mara nyingine katika kijiji hiki baada ya kuwahi kufika hapa ndugu zanguni, lakini kama hali mnavyoiona wenyewe kwa macho yenu, sidhani kama lahitajia kuelezwa kwa upana zaidi. Hali ni mzito katika kijiji hiki na watu wa hapa kweli wanao uzito. Watu wa hapa ndugu zanguni wahitajia. Ndiposa Al-Yatim Project Group tukaona kwa kile Allah subhanahu wa ta'ala alichotutilia taufik, basi tumeweza kufika tena katika kijiji hiki na gari moja la maji hili, ambao vile vile msisahau ndugu zanguni, Al-Yatim Project Group mahali popote pale mtakapoiona katika kijiji chochote, katika sehemu yoyote, imefika pale kwa amri na kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Leo tukiwa tumeweza kufika hapa katika eneo hili la Jiba na gari hili la maji lililoweza kudhaminiwa na ndugu yetu mpenda kheri akiwa humu humu nchini kwetu Kenya na ndugu yetu mpenda kheri kutoka UK. Ndugu zangu mliosimama na kheri hii, wanakijiji wa Jiba, nyinyi wawili, ndugu yetu mpenda kheri wa Jiba wa Kenya na ndugu yetu mpenda kheri kutoka UK, ndio sababu ya jamii ya Jiba leo kuweza kunywa maji ya fresh. Tuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awawekee kwenye mizani ya hasanati yenu. Tuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie mambo yenu. Ndugu zanguni, kwa kumalizia, sadaka ni kinga, sadaka ni shifa, sadaka ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Kaif kama ni sadaka ya maji, kwa sababu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqati saqil ma. Ndugu zangu mliosimama na kheri hii, tuwapa bishara na tuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwende mkaipate shifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sadaka yenu hii mliosimama na jamii ya kijiji hiki cha Jiba. Hapa ninaye mama yangu, nitampatia tupatie kalimatu shukr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Twashukuru Allah subhanahu wa ta'ala maana tumepata huu msaada, lakini twashukuru kwa Mwenyezi Mungu, ijapo hata kama ni kidogo hakitoshi, lakini twashukuru Allah maana sadaka ni chochote ukipata unapokea. Tunashukuru kwa ajili ya kuletewa haya maji, lakini ilikuwa tunawaomba tafadhali huu msaada huu uendelee Muendelee kutuletea, maana hali ya huku kwetu Jiba maiona hali ni hii, watu watatu wana ibu za moja pia haitoshi, lakini kwa sababu mmepata mmetuletea, basi muendelee kutukumbuka. Na upande mwingine pia upande wa chakula tunaomba halahala, tafadhali mtukumbuke, maana huku kwetu basi kuna njaa, njaa ya kila kitu, ya maji, ya kila kitu. Kwa hivyo mtukumbuke jamani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia.